11 ambayo wenzetu wa TCCIA wanayaratibu na sisi kama mkoa tumeshirikiana nao kuhakikisha kwamba yanakuwa maonyesho yenye hadhi ya kimataifa, na ndio maana mwaka huu tumepata hata mshiriki kutoka nchi ya Egypt. Lakini tunajua bado kuna kazi kubwa ya kuyafanya yawe bora zaidi. Tutahakikisha mwaka ujao maonyesho yatakuwa yatafana zaidi. Lengo la maonyesho haya ni kutangaza bidhaa zinazozalishwa hapa Tanga, lakini pia fursa zilizopo za kiutalii kwa mkoa wetu wa Tanga, lakini pia ni kama soko la bidhaa ambazo zinazalishwa na wajasiriamali wetu wa hapa Tanga. Tumewaalika na wenzetu wa mikoa mingine. Niwashukuru sana wajasiriamali, wafanyabiashara kutoka Mbeya, kutoka Tabora, kutoka Kigoma, Dodoma na mikoa mingine ambayo na Kilimanjaro, ambao wote wamekuja kushirikiana nasi katika maonyesho haya. Maonyesho haya sisi wa Tanga tunajinoa ili mwezi wa Julai tupeleke wajasiriamali wetu waende katika maonyesho ya Sabasaba. Kwa hivyo tunaangalia bidhaa zenye ubora ambazo zitaenda kujiuza huko kwenye maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba. Ndugu zangu, nianze kwa kuwashukuru sana waliotufadhili. Tulikuwa na muda mfupi sana, lakini tumeweza kwa pamoja kushirikiana na kuyafanya maonyesho haya yakafana, na tukawa katika hali hii ambayo kwa kweli imependeza. Wanyama tumewapata, watoto wamefurahi, lakini hata na wazazi wamefurahi. Kwa hivyo hilo kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu. Naomba tuendelee kuhakikisha kwamba kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaifanya ya kuzishika mikono na kushirikiana sisi kama serikali kuwa taasisi wezeshi ili sekta binafsi iweze ikafanya kazi na ikaweza kupata mapato ambayo yanachangia katika kodi ya wananchi, lakini pia na wajasiriamali. Vyuo vyetu vya ufundi tumeona ubunifu na kazi nzuri ambayo wanaifanya. Nichukue fursa hii kumpongeza sana na kushukuru Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mchango mkubwa ambao na wenyewe wameendelea kutusaidia katika kurekebisha sera mbalimbali na sheria na kuhakikisha tunafanya biashara kuwa rahisi. Tunajivunia uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameufanya. Bandari yetu ya Tanga sio ile ya zamani, meli inafika mpaka ukingoni baada ya Mheshimiwa Rais kutoa karibu bilioni 429. Lakini kiwanja chetu, kiwanja cha ndege kinajengwa ambacho kitakuwa na uwezo wa kutua ndege tatu za aina ya Bombardier. Kwa hivyo sasa videge vidogo hivyo ambavyo tunakuja navyo vitakuwa tena ndio mwisho. Lakini pia tunawekeza na tumeshapata wawekezaji ambao wataanzisha fast ferry, boti ya haraka ya kwenda Zanzibar na Tanga. Tunaendelea kupata wawekezaji kutoka katika nchi mbalimbali. Kuna mwekezaji kutoka Spain ambaye atakuja kwa ajili ya uchumi wa bluu, na hii itatusaidia kuweza kuvua samaki na kuweza kuongeza thamani na tukauza nje ya nchi.
Wananchi wa Tanga na wananchi wa Tanzania ambao mmeshiriki maonyesho haya, lakini wananchi wa nje ya nchi ambao tumepita tumewaona. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania elekea kuhitimisha maonyesho yetu tukiwa na afya njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kushukuru sana na kuwapongeza watendaji wote walioandaa maonyesho haya. Maonyesho haya yameweza jiji la Tanga kulifanya liwe la hamasa na yamechangamsha sana Tanga. Wamama wa Tanga tumewaona wengi ambao mmeshiriki kwenye mabanda haya, lakini vile vile wamama wa mikoa mbalimbali tulipokuwa tunapita kwenye mabanda tofauti, hongereni sana sana sana. Lakini pia tunawapongeza wale ambao ya nje ya nchi ya Tanga, nje ya Tanzania, ambao pia tumepita kwenye mabanda yale tumewaona. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuweka mazingira ambayo ni wezeshi kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla ambao wameweza kushiriki shughuli hizi za kiuchumi na hamasa kubwa.
Kwa wanawake hasa kujihusisha katika eneo zima la biashara. Maonyesho haya yameleta tija kubwa sana kwetu, kwa sababu tunajua kupitia maonyesho haya wananchi wengi wametafuta masoko, lakini wananchi wengi wamepata wateja, na vile wananchi wengi naamini watakuwa wamejifunza mambo mbalimbali kuhusu fursa za kiuchumi kupitia maonyesho haya. Mheshimiwa, mimi sina mengi, kwamba niombe niwakaribishe wote walioshiriki kuambia Tanga kama Tanga tunazo fursa zetu za hapa ndani ambazo zinahusika na uchumi wa kibluu. Kwa hiyo wale wageni wa kutoka nje ya Tanga tunaomba mtununuze dagaa, mwani, maafisa uvuvi wako hapa, nafikiri mtachukua namba zao watatuelekeza. Lakini tunao utalii wa ndani, tuna mapango ya Amboni, tunao utalii wa ndani unaohusu mila na desturi zetu, jumba la mkuu wa mkoa la zamani. Lakini vile vile hapa na Pangani ni karibu, tunayo fursa pale mbuga za Saadani ambayo ni mbuga pekee Afrika yenye bahari.
Pamoja na wananchi wengine wa kata za jirani kuja kufurahia maonyesho haya. Nawashukuru sana mama zangu wa Msanja, nawashukuru sana dada zangu wanawake na Samia, nawashukuru sana washiriki wote mlioweza kushiriki maonyesho haya. Nawashukuru sana mwisho kabisa waandishi wa habari ambao wametangaza maonyesho haya na kuweza kuonekana na watu kutoka sehemu mbalimbali kuweza kufika katika maonyesho hayo yaliyoko kwenye kata yetu ya Usagara. Nawaomba sana wakati mwingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mashindano haya, maonyesho haya yatakapofanyika Usagara, basi mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata ya Usagara tushirikishwe mapema tuweze kushiriki vizuri, maonyesho hayo yaweze kuwa mazuri zaidi kuliko msimu huu. Asante sana.